Kanichagua mimi muda ambao sikutegemea kabisa kama siku hiyo angenichagua, lakini akanichagua. Na mimi nilikuwa nawaza anichague yeye. Na amekuwa akinisupport sana. Namshukuru sana. Nashukuru pia watu ambao wananipigia kura. Nashukuru sana watu wanaonisupport. Nashukuru sana media. Kitu ambacho sikutegemea kwamba umati mkubwa hivi unaweza ukakaa kunisikiliza mimi. Vyombo vya habari karibia vya nchi nzima. Kwa kitu ambacho sikutegemea na wala sikuwahi amini katika maisha yangu itakuja kutokea. Kwa hiyo ni historia ya kipekee sana. Namshukuru Mungu na waasa vijana wenzangu wasipoteze focus. Kama unatamani kujaribu, jaribu tu. Mimi nimekatishwa sana tamaa, lakini nilikuwa na stiki kwenye point ni ukimwamini Mungu, ongeza juhudi, jiamini, kuwa na nidhamu, malengo yako yanafanikiwa.
Brother, niaje?
Safi.
Hongera kwanza.
Nashukuru sana.
Vipi nje kuna escort ya polisi na nini?
Bado sijafahamu.
Bado hujafahamu vipi?
Bado sijafahamu.
Unajisikiaje lakini kuwa mshindi leo wa BSS mwaka 2021?
Ni historia ambayo sikutegemea kama ningekuja kuiweka. Kwa kweli nafurahi sana, nashukuru sana, maana sikuamini kama mimi naweza kafikia stage nikawa mshindi wa BSS. Kwanza kutokana na muziki ninaofanya, muziki wa hip hop, maana maelekezo yalikuwa anasema kwamba unaenda BSS, unaenda kufanya hip hop, unaenda kujiaibisha, unaenda kujidharaulisha, una uwezo sana, unaenda kujidharaulisha huko. Lakini mimi nikasema mbona wanaoniambia kwamba najidharaulisha, hawa nipeleki studio, hawafanyi nionekane. Kwa hiyo nikafanya jitihada, nikaingia kujaribu, nashukuru Mungu nikapokelewa na mpaka leo nimefika hapa. Ni kitu ambacho kinanifurahisha sana.
Bana, maisha kambini ulikuwa unaonaje kwanza Yuzo? Cha kwanza hicho, alafu cha pili, ni mtu gani ambao ulikuwa unamhofia kwenye wale watu kwenye top 6 ambao mlikuwepo? Ni mtu gani ambao Yuzo ulikuwa ukikaa unasema da, this guy anaweza kaja akapindua meza kabisa?
Maisha ya kwanza nikizungumzia maisha ya kambini, kusema kweli mimi nimeishi kidogo kwa raha sana yani kuliko wenzangu, kwa sababu mimi nilikuwa naridhika kila kitu nilichokuwa nakiona pale kwangu kilikuwa kama surprise, kwamba sikuamini kama hayo yote yanaweza kutokea kwangu mimi. Lakini washiriki nilikuwa nawaogopa wote kwa sababu mimi ni mwanafunzi pia.
Swala la mwisho bana, unakumbuka kitu cha mwisho ambacho mama alikwambia kabla ya
Nishasema time. Mama aliniambia kwamba kwa mara mwisho sijaongea na mama, niliongea na baba. Baba aliniambia kwamba hofu yako ni kifo na imani yako ndio uzima wako. Kwa hiyo nichague mimi nisimame kwenye hofu au kwenye uzima.
Tu ilikuwa ni changamoto kwako kabla hujashiriki BSS?
Ni kweli ilikuwa changamoto kwangu kwa sababu nipo chuo Mwalimu Nyerere pale. By the way, wakati nasoma pale pia ngumu sana kwa sababu sikuaga hata na mkopo, kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kutengeneza maisha yangu hata ya kula milo mitatu ilikuwa ni ngumu sana kwa kweli.
Wewe ni mshiriki wa kwanza wa Bongo Star Search kuweza kushiriki kwa kutumia hip hop. Na hip hop by the way imeweza kusogeza mpaka sehemu ambayo huenda kila mtu imeweza kumshangaza kabisa. Cha kuambia Watanzania namna gani ambavyo uliweza kuiamini hip hop na kutumia freestyle hip hop mpaka sasa hivi imeweza kufanya kuwa mshindi.
Kwa kweli niliamini hip hop kwa sababu hip hop ina nguzo tano. Moja kati ya nguzo zake kubwa inaitwa knowledge. Na knowledge ni kitu ambacho wanakuwa nacho sana watu ambao kidogo wako vizuri kielimu. Ukizingatia waimbaji wengi kama waimbaji wa hip hop au waimbaji wa muziki wengi hawajasoma, basi ni wachache sana, lakini wana uelewa mkubwa sana kwenye mambo ya media. Ndio kitu ambacho naelewa. Yeah, kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba fuatilia sana. Mimi nilisimama kwenye knowledge, nilisimama kwenye imani, nilitamani kuwa daktari sasa.
Yes.